7 mstari yule wa 20. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Barnaba na kumwangamiza Yesu. Wakuu wa dini wako tayari kufuga jambazi, wako tayari kumtunza jambazi akae nao, lakini si Yesu. Biblia inasema wakashawishi makutano ili wamkamate Yesu, ili wamtese Yesu, ili wamuue Yesu. Hao ni viongozi wa dini. Hao ni viongozi wa dini. Katika dini hakuna ukombozi. Katika dini kuna mazoea ya Mungu, kumzoea Mungu. Katika dini hakuna kitu chochote chema kitapendwa kufanywa. Ndio maana watu wengi leo, hata leo watu wengine pia wameingia kwenye mtego, hata watu ambao wamesema wameokoka, na wenyewe hivyo hivyo wameingia kwenye dini. Yaani kanisa la wokovu, kusanyika la wokovu tuliokuwa tunaita makanisa ya kiroho, sasa hivi yamekuwa ni dini. Imekuwa ni dini kabisa. Imekuwa ni dini kabisa. Hakuna tofauti na wale ambao zamani tulikuwa tunaita makanisa ya dini. Sasa hivi yako sawa tu. Kule kwenye dini kunakuwa hakuna badiliko. Hatumjui Mungu wa kweli. Hatujui Mungu. Tunaenda kanisani mahali ambapo tunaenda kanisani kutimiza wajibu, kwa sababu tumezaliwa ni Wakristo, kwa sababu tunaitwa Wakristo. Na kimsingi tunakuwa hatumjui Mungu. Na kama hatumjui Mungu, na Mungu hatutambui kiroho, anatujua ni watu wake, lakini kiroho hatuna mahusiano naye. Utaona katika Biblia yako katika Galatia, Biblia inaeleza katika kitabu kile cha Galatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Samahani, hapo ni sura ya 4. Wagalatia sura ya 4, tuanzie mstari wa 8. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho manyonge, mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Kwa hiyo dini, mtu anaweza kawa anaenda kusali lakini hafanyi kitu chochote. Hamjui Mungu. Kwenye dini kuna mapokeo. Kwenye dini kuna mapokeo. Na mapokeo ndio yatatunzwa sana. Mapokeo, maneno ya wanadamu ndiyo yatasikilizwa na kujaliwa sana. Ndiyo yatatunzwa na kutiwa sana kuliko lile neno ambalo Yesu anasema, kwa kuwa umelishika neno langu na kuwa na subira katika vipindi vyote vya majaribu unayopitia, bado hujaniacha. Anasema shika sana neno langu, asije mtu akakunyang'anya. Sasa badala ya neno kwenye dini wanashika mapokeo ya wazee, Mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya watu fulani waliokaa labda huko makao makuu Ulaya, Maka, China, Ujerumani na kadhalika, sehemu mbalimbali duniani ambapo hiyo dini imeanzia huko. Sasa yale mapokeo wanayaleta kwetu tuyashike. Haya ndio watayasisitiza sana kwamba lazima tuyafanyie kazi, lakini sio neno la Mungu. Na watu hawa walikuwepo hata wakati wa Yesu Kristo, na waliwashangaa sana watu wa Mungu, wanafunzi wa Yesu waliokuwa wameacha yale mapokeo na kuanza kulishika neno la Mungu. Walipeleka mashitaka kwa Yesu na kumwambia, mbona wafuasi wako, mbona wanafunzi wako hawayafanyi haya kama ambavyo tulivyopokea na kuagizwa na wazee? Hiyo ndio dini. Angalia Marko sura ya 7. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8, maandiko hapa yanasema, bali wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniabudu, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Na wananiabudu bure, wakiyafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu. Tuseme wote, ninyi mwaiacha amri ya Mungu.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ndiyo. Na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Turudie tena.
Na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu, mmepata kuyashika mapokeo yenu. Amen. Mahali popote penye dini wanashika vitu, wanashika mapokeo ambayo ukiangalia kwenye Biblia hakuna neno hilo, hakuna agizo hilo. Mahali pa namna hiyo unajua mahali hapo ni dini. Amen. Amen. Mahali popote penye dini wakati mwingine wana vitabu vya kwao. Wana vitabu vya kwao. Na hivyo vitabu wameweka vitu vya kwao humo ambavyo watavihimiza na kufundisha kwa msisitizo mkubwa watu wavishike, wakati sio neno la Mungu. Biblia inasema hao pia wanaitwa ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Hii yote hii, wanafunzi hawa, Mafarisayo hawa na waandishi wanamshitakia Yesu juu ya wanafunzi wake kwamba hawa zamani tulikuwa tunakula nao vizuri, hawa walikuwa wananawa vizuri mpaka kwenye kiwiko, hawa walikuwa wanatawaza, lakini sasa hivi hawatawazi. Lakini sasa hivi wanakula chakula kwa mikono najisi, hawanawi mpaka kwenye kiwiko. Yaani ukinawa kama tunavyonawa hivi, unakuwa hujanawa mpaka kwenye kiwiko. Kwa lugha nyingine ya sasa tunasema kipepsi. Amen. Sijui kilitokea wapi hiyo kineno. Amen. Lakini kinajulikana hivyo. Kwa hiyo mtu asiponawa mpaka kwenye kiwiko au kipepsi, sasa Mtu huyo anakuwa anakula chakula kwa unajisi, na mtu huyo atamtenga, atamuona ni najisi. Sasa haya ndio yanaitwa mapokeo, na anasema na hao watu wanaonekana wanajitahidi kuwa wasafi kwa nje, wanafundishwa sana usafi wa nje. Kwa nje unaweza ukawaona ni watakatifu sana. Kwa nje ukiangalia mavazi yao yalivyo, unaweza kuona ni watakatifu sana, na jinsi wanavyofanya, jinsi wanavyoabudu, unaweza ukaona ni watakatifu sana. Bidii walionao ya kwenda kusali, unaweza ukaona ni watakatifu sana, lakini anasema mioyo yao iko mbali nami, na bidii wanayoifanya wanafanya kazi bure, kazi bure, yani haina faida. Moto wa milele ya jehanamu ya moto unamsubiri, unawasubiri watu wa namna hiyo, kwa sababu hawaabudu katika roho na kweli, wanataka kujionyesha kwa nje. Ndio Biblia, Yesu anasema hao ni wanafiki wanaojionyesha kwa nje ni watakatifu, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu, ni wachafu, ni wenye dhambi. Mahali ambapo wanasema usafi wa nje, unawe, unanawa mikono, unanawa miguu, unanawa mpaka kwenye masikio, unanawa mpaka kwenye pua. Wakati huo huo pua zinanuka sigara vibaya mno. Akinawa anavuta tena sigara. Hiyo ni kazi bure. Amen. Amen. Kwa nje anaonekana ni mtakatifu, kwa nje anaonekana ni mtakatifu, ni mapokeo, kiasi kwamba wasipomuona viongozi wake anafanya hivyo, anakuwa ni najisi. Hiyo ndio dini. Lakini hawezi kujali matendo mengi anayoyafanya, matendo ya uzinzi hawezi kujali. Uzinzi unaendelea kama kawaida. Unakula nguruwe, nguruwe unakuwa najisi, lakini anakataa kula nguruwe. Wamemfundisha nguruwe ni najisi, lakini anafanya uzinzi. Kwake uzinzi sio najisi.